Na magari matano yalioibwa kutoka Uingereza yamerejeshwa baada ya uchunguzi kukamilika. Halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA, ubalozi wa Uingereza pamoja na halmashauri ya bandari nchini wamesisitiza kuwa wataendelea kushirikiana ili kukabiliana na tatizo la wizi wa magari na uigizaji wa bidhaa gushi kutoka mataifa ya nje. Aidha, uchunguzi uliofanywa na kitengo cha upelelezi umebaini kuwa wapo wafanyabiashara wanaopendekeza biashara hiyo, hasa magari yenye gharama ya juu.
We are not going to allow the Port of Mombasa to be used for illicit trade. We are not going to allow the port to be a conduit or to be a gateway for stolen motor vehicles.
These vehicles were destined for various countries in East Africa, many of them coming in to the port in Mombasa. The British High Commission in Nairobi has been actively monitoring, coordinating and liaising with KRA to support these actions. Together, we have intercepted and seized 21 high-end UK stolen vehicles worth over £1 million.